Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu imeahirishwa leo Februari 16, 2026 hadi hapo kesho Februari 17, 2026 ambayo itaendelea kusikilizwa tena chini ya jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru. Hata hivyo, kuahirishwa kwa kesi hiyo katika siku ya leo ni kutokana na kutokuwepo kwa shahidi wa upande wa jamhuri ambaye alitakiwa kuwepo mahakamani na hivyo kupelekea kesi hiyo kuahirishwa hadi hapo kesho. Hata hivyo, jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Dastan Ndunguru wameweza kutoa maelekezo kwa mawakili wa serikali kuweza kuhakikisha kwamba mashahidi wao wote wanakuwepo mahakamani pale ambapo wanapotakiwa kutoa ushahidi ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna muda unaopotea katika kesi hii nzito inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu.
Waliokuja kuelezea mahakamani walikuwa wanaeleza kuhusu habari za video na maneno aliyosema Mheshimiwa Tundu Lissu. Wamehojiwa kuhusu kuleta video hizo, video hizo ziko wapi? Hakuna aliyeleta hiyo video na wote wamesema hawajaja nazo leo hizo video. Jambo la mwisho, kama mnavyofahamu, leo kesi imeahirishwa mapema sana. Muda huu nafikiri ni majira kama ya saa 8, na wakati mawakili wa serikali wanatoa taarifa, wanaomba mahakamani kuahirisha kesi hii, Mheshimiwa Tundu Lissu kama mshtakiwa yeye alipinga hoja hiyo kwa kusema kwamba walipaswa kuleta mashahidi wa kutosha na kwa nini tuondoke muda huu mapema. Mahakama imesikiliza maombi hayo, imekubali kesi iahirishwe, lakini ambacho imesisitiza ni kwamba kuanzia kesho upande wa jamhuri watapaswa kuleta mashahidi wa kutosha. Wao wenyewe ndio waliosema kwamba wana mashahidi 30. Kwa hiyo sio vizuri na sio utaratibu kwamba kila siku waje na mashahidi wawili kama hivi, muda bado uko mrefu na mshtakiwa anaendelea kuteseka gerezani. Kwa hiyo ambacho kingine kimesisitizwa na mahakama, kuanzia kesho upande wa jamhuri watalazimika kuja na mashahidi wengi kadri iwezekanavyo, na isije kutokea hata siku moja kwamba kesi inaahirishwa mapema muda ukiwepo eti kwa sababu jamhuri hawana ushahidi.
Watu ambao hawawezi kupanga mashahidi wao, tusui pingapi ajulikane pingapi ni nani na anafanya nini, hao watu wanawezaje?